Tunaanza huko Molo ambapo wakazi wa kijiji cha Kiwanja Ndege wametamaushwa na kisa kilichomhusu mwanamume mmoja na marehemu bintiye. Hassan Lang'at ameuawa na familia yake baada ya kudaiwa kupatikana akifanya mapenzi na maiti ya mtoto wake wa kike aliyefariki baada ya kuugua. Zubeda Kome ana maelezo kamili.
Kulikuwa na mshtuko katika kijiji cha Kiwanja Ndege, kaunti ndogo ya Molo, baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 45 kupatikana akiinajisi maiti ya bintiye. Marehemu Hassan Lang'at alipatikana na nduguye mdogo alipokuwa akilitenda tendo hilo, ambapo bintiye anaaminika kuaga baada ya kuugua nyumbani kwa muda baada ya kupatikana na uvimbe kwenye ubongo. Baada ya kutoka alikokuwa ameenda kubugia tembo, Lang'at anasemekana kuomboleza na waombolezaji wengine na baadaye kuagiza mwili wa marehemu bintiye kuhamishwa hadi chumba kingine ili kusafirishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti siku iliyofuata. Kulingana na naibu wa chifu wa kijiji cha Sarambeti, Joseph Ngeno, familia ilimshambulia Lang'at kwa silaha butu na kusababisha kifo chake.
Mwendo wa saa 8 usiku, saa 6, kati ya saa 6 na saa 8, watoto madugu ya huyu marehemu waliweza kwenda kwa room ambaye mtoto huyo ako na wakakuta baba yake pale. Waliweza kupiga nduru, wale wote walikuwa kwa maombolezi wakafika hapo. Tunasikia kwa maneno ambayo bado thibitishwa ya kwamba alipatikana akifanya mapenzi na maiti.
Tumeweza kufikia kiwango chenye sisi wenyewe it is beyond our explanation, ama hatuwezi tukaelezea ni nini zaidi ambacho kiliweza kufanyika.
Kwa mujibu wa mzee wa jamii ya Wakalenjin ambaye hakutaka kutambulika, familia itahitajika kutakaswa kabla ya kuendelea na shughuli za mazishi.
Lazima ifanyiwe kwanza kimila ili kuosha, kama kweli iliweza kutendeka, kuosha familia ndio hii masaibu zingine isifuate hawa. Kimila nafikiri haswa ni wazee ambao miaka 80 kuelekea mbele huko ndio watakuja kufanya hiyo kimila.
Familia hata hivyo haikutaka kuzungumza na wanahabari kwa hofu ya kulaaniwa hata zaidi kabla ya ibada ya kutakaswa kufanyika.